Wewe waswali waiba, wewe waswali mzinifu, wewe waswali ni mrongo. Hii ibada haitoi athari yake, lakini mimi nimeacha madhambi, nimeacha kuzini, nimeacha kusema urongo, sisemi urongo, nimeacha kuiba vitu vya watu. Automatically utakapofanya ibada ile, moyo wako utaathirika na ibada. Kwa sababu gani? Umeacha kitu ambacho kwamba ndio bora zaidi kufanya, ambayo ni suala la madhambi. Na Abu Hudhaifa al-Yamani anasema mimi nilikuwa nikiuliza shahari ili nisingie katika shahari. Leo wajua watu wangapi ambao kwamba wanaingia kwenye matatizo hali ya kuwa kufahamu. Mtu akwambia, afadhali ningekuwa nimejua, afadhali ningekuwa nimesoma, afadhali ningekuwa nimeuliza. So ni bora zaidi uulize kile kitu cha hatari kabla hakija kutokea ama uingie ndani yake. Ndio ilikuwa kazi ya Abu Hudhaifa al-Yamani. Sasa hapa ni masala mawili. Yeye alipowajibu wenzake hivyo, ikabidi amwambie Mtume Muhammad. Sasa Abu Hudhaifa anamwambia, ya Rasulullah, inna kunna fi jahiliyatin wa shar, sisi tulikuwa katika zama za ujahilia na shari. Fajaana Allahu bihadha alkhair. Angalia, Mola akatuletea khairi kama hii, khairi ya Uislamu. Angalia Uislamu raha yake ni himaya lilmuslimina wa ghairi lmuslimin. Uislamu ni kinga kwa Muislamu na asiye kwa Muislamu. Leo ndani ya Uislamu mtu hata kama si Muislamu, lakini kuna haki ambazo kwamba yatakana afanyiwe kama mwanadamu. Na wewe Muislamu hauruhusiwi hata kidogo, hata kwa sekundi kumkosea mtu ambaye kwamba si Muislamu, kwa sababu Uislamu wako unakusomesha na kukufundisha na kukuelekeza haki ya binadamu wote duniani. Uislamu ulipokuja, Abu Hudhaifa anamwambia, ya Rasulullah, fajaana Allahu bihadha alkhair, Mola akatuletea khairi kama hii, khairi ya Uislamu. Ikawa mwanamke atakana apewe haki zake. Ndoa za zamani, mtu aweza akaja hapa ama sisi marafiki tukabadilishana madada bila kutoleana mahari. Katika ndoa za zamani, madamu sisi marafiki na dada na dada tunabadilishana. Mwingine ndoa, katika ndoa za zamani, ikiwa familia yenu ni kubwa ama inapawa ama familia yenu ndio yenye urahisi, na mimi na mke wangu natamani mpate mtoto anayetokamana katika familia ile, nitamwambia mke wangu, nenda ukaolewe na fulani, maadamu yuko katika familia ile, akupe mimba ili urudi hapa, mtoto yule atakuwa ni mtoto wangu. Hizi ndio sama Abu Hudhaifa anamwambia, ya Rasulullah, inna kunna fil jahiliyatin wa shar, sisi tulikuwa zama za ujahilia na shar. Fajaana Allahu bihadha alkhair, Mola akatuletea khairi ya Uislamu, haki zikapangwa, akhlaqi ikawekwa, haki za jirani zikawekwa, namna ya kuoa ikawekwa, namna za talaka zikawekwa, namna ya malezi ya watoto ikawekwa, namna ya kusuhubiana na marafiki ikawekwa, kila kitu kikapangika. Fajaana Allahu bihadha alkhair, Mola akatuletea khairi kama hii.